Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika, tukiwa kwa mara ya kwanza katika mkoa huu wa Singida. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, hali ya maadili kwa vijana na watoto wa Singida ikoje?
Alright. Bibi, kama unavyojua taifa limekumbwa na kilio cha kukosekana kwa maadili kwa vijana wengi siku hizi, eh? Na ni kitu ambacho tumekuwa tukiongelea Dar es Salaam na mikoa mingine. Na tukasema tukija Singida, hebu tuangalie hii hali ya ukosefu wa maadili kwa vijana na watoto wa Singida.
Singida.
Hali ikoje? Na taifa leo kama unavyoona taifa linashuhudia matendo mengi ya kukosa kwa maadili kwa vijana, kwa mifano midogo hata kwenye basi ile mtu akikaa, na mifano mikubwa ambayo imetokea hapa Singida katika na siku za karibuni ambayo ilirushwa kitaifa kwenye habari. Kuna tukio lilitokea hapo, hiyo tukasema bwana, hebu tuje kuiongelea. Kama ufuatilia habari, kuna watoto 11 wenye umri kati ya miaka 12 mpaka 16 ambao walikuwa wakiishi kwenye nyumba moja huku Singida.
Na walikutwa vile vile.
Sio nyumba moja, sorry, chumba kimoja. Watoto wenye jinsia tofauti za kiume na wa kike wakati wa umri wa miaka 12 mpaka 16 walikamatwa wakiwa wanaishi kwenye nyumba moja. Na wale wakamata, inasemekana walikuwa wanafanya
Walikuwa wanaishi au walikuwepo katika chumba hicho kwa siku hiyo?
walikutwa humo, na inawezekana sio mara ya kwanza wakiwa na wale wakamata, wanasema walikuwa wanafanya tendo la matendo fulani ya kingonongono.
Ngono,
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli nikatushtua na kusema bwana, hebu tukiwa Singida basi ile swala tuongee kuhusu masuala ya maadili. Brother, mkoa wa Singida kimaadili, overview. Inaweza kuwa ile tukio moja limeandikwa tu taifa likashangaa, lakini maadili mazuri. Wewe kama mkazi wa Singida unasema?
Kiukweli hali hapa kwa upande wa maadili kwa vijana inakuwa sio nzuri, kulingana na kwamba wageni wanaokuja hapa ni wapya, pia wakazi wanaiga.
Mtu zamani huwa anapoonekana yani kwamba anaona aibu, kijana anaona aibu kufanya jambo fulani mbele ya wazazi wake au wakubwa wake. Sasa hivi wamebadilika, yani wanaenda miondoko ambaye haistahili na haipendezi wakazi wa hapa Singida.
Mi nadhani haya mambo ya kisasa, huu utandawazi umezidi sana kwa vijana.
Watu wanaenda kwenye mitandao wanaiga vitu ambavyo kimaadili ya Tanzania sio vizuri.
Saizi watoto wengi wanaangalia TV, wana simu zenye picha. Sasa mtu anaangalia zile picha, anaangalia wasanii kutoka Marekani. Sasa anaiga zile tamaduni zao. Max hizi vijana wanasuka nywele, wanavaa heleni, wadada wanavaa nguo za ajabu ajabu kutokana nini? Na utandawazi ndio umeshawa effect. Sasa mtu anasema heri nifanye vile, nifanye na fulani, kumbe anazidi nini? Kudidimia katika maji.
Hapo bibi,
Unataka kuniambia utandawazi upo Singida tu, sehemu zingine hakuna? Mbona sehemu nyingine upo utandawazi na watu hawafanyi vitendo hivyo vilivyotokea hapa Singida?
na ndio nataka kusema hivyo kwamba utandawazi kwa Singida mimi nilivyoona internet cafe yenyewe nimetafuta mji mzima. Kwa hiyo ukiniambia kwamba na hiyo labda ni Singida mjini, vijijini huko watu hata umeme labda tatizo.
Umeona jana usiku sisi
Sasa tukisema na bado tabia mbaya zinafanywa, ngono zipo, nidhamu kwa wazazi hamna, watoto wanakunywa pombe.
hata TV hawana.
Sasa huko napo kuna internet.
Utandawazi.
Vijijini kutokana kumbi za sinema hizi ndio zinazoharibu watu. Alafu na pia wageni wakitokea mjini wakaenda vijijini ndio wanabadilisha watu. Utakuta kijana kaenda kijijini kavaa nguo kavaa mlegezo.
Labda huyo mtu ambaye ametokea katika hiko kijiji alienda mjini kwa kutafuta labda kazi akapata, lakini kile kipindi ambacho anarudi kijijini kuna watu ambao alikuwa anaishi nao pale, labda wamekutana hata nje tu nyumbani, labda ndio karudi amekuja labda kusalimiwa na wenzie. Katika kuzungumza watu labda katika kuzungumza hao wasichana tuseme, wanaweza wakawa wanazungumza kwamba labda mimi nimeenda mjini nimerudi, nimejifunza kwamba ukivaa suruali unatokelezea zaidi kuliko hata ukivaa gauni refu mpaka chini unaonekana labda shape haionekani vizuri, labda ukivaa suruali unaonekana vizuri. Basi katika kujifunza hivyo.
Yani zamani hapa wakazi wetu walipokuwa wanaishi, kulikuwa kuna elimu, yani kwa wanaelimisha watoto wao kwa njia ya hadithi, alafu wanawapeleka kama vile yani kwenda jando, wanawaelimisha. Sasa siku hizi mambo haya hayapo, alafu watoto yani wanaenda moja kwa moja, unakuwa stage by stage. Yani huelimishwi, wewe unaendelea tu unafundishwa na dunia jinsi ilivyo.
Na ndio maana ukiangalia kwa wingi kwa sasa hivi kama mkoa wa Singida tuna watoto wengi sana wa mitaani. Na hao hao watoto wa mitaani, ninarudi sasa kwenye swali ambalo liliuliza Bi Kiroboto kwamba wale watoto waliokamatwa walikuwa ni watu gani? Wale watoto waliokamatwa sio watu ambao walipatikana kutoka kwenye familia zao, kwamba walitoka kwenye familia zao, bali ni wale watoto wa mitaani ambao kwamba wamesusiwa nyumbani kwao, wameamua kuja mjini, wamejichanganya. Sasa wataishi wapi? Na ndio maana wakawa kama wanaishi kwa makundi, yale makundi ndio yakapelekea kuwa kundi moja. Na ndio maana wakakuta watu wote wanalala chumba kimoja, jinsia zote tofauti. Kwa Naweza nikasema kwamba labda kumonyoka kwa maadili kwa Singida kama hii, kwa wengi almost tunajifunza na watu wanaoingia. Sasa kama kuongezeka kwa vyuo hapa mahali kwetu hapa Singida kwetu hapa, vyuo vimeongezeka sana.
Kwa vyuo vinaita ubaya jamani, kwa wakati vyuo vinaita elimu yani.
Sio kwamba vinaleta ubaya. Unajua kila mtu ana maadili yake. Kuna watoto wengine ambao wanaishi kwa kubanwa sana. Akitoka nyumbani sasa yuko huru. Na akiwa huru, mimi niko hapa Singida.
Wewe unaishi hapa Singida? Umebadilika sasa hivi tofauti na mwanzo ulivyokuwa?
Yaani toka nizaliwe niko hivi hivi.
Kwa nini sasa?
Na ndo ni tabia ya mtu. Ukitaka kuiga yale mbona unaona yanakuja kwenu, utayaiga.
Brother, Singida ina night club hapa kwa sababu Dar es Salaam unasema ni mji mkubwa, ma club Billicanas, Runway, sijui nini, ma clubs kibao.
Arusha, Mwanza huko.
Ukienda Arusha ni mji wa kitalii, wazungu wanakuja na matabia na sijui nini. Singida sijaona utalii mwingi.
Kwa ujumla Singida haijashamiri sana kwa sababu bado ni mji ambao hujapanuka kivile, kulingana kwamba kuna uhaba wa wageni wanapokuwa wanakuja kwa sababu ya vivutio vya wageni havipo.
Kuna klabu
Kilabu zipo za chini chini, lakini sio sana kama yale majiji makubwa, kwa mfano Dar es Salaam, Mwanza na wapi.
Klabu ya Singida inaitwaje?
Unaona?
Singida Motel, Sky.
Ha?
Kumbe unazijua, eh?
Unajua?
Mara mwisho umeenda Skylight lini?
Mimi huwa siendi.
Singida.
Dada,
Hapana, mimi
hujawahi kukanyaga?
Ah, we Singida Motel siku ile umekutwa wewe. Unakataa?
Sasa swali langu ni kwamba kama vichocheo vya tabia ni vidogo, kwa nini tabia inamomonyoka kama sehemu za starehe ni chache?
Nyuma kabisa.
Dada hapo ulipakata mwenzako.
Ndo kama hivyo tulivyosema kwamba kuna mwingiliano baina ya watu kutoka sehemu tofauti. Haijalishi kwamba huku kuna sehemu za starehe chache ama nyingi, ila wale wanaokuja kujiengage huku kwenye majiji ya watu ndio wanaoleta hizo tabia zao.
Kwa hiyo wasije.
Mfano, sio kwamba wasije, siku zote macho yapo kuona, akili ipo kupokea. Kwa hiyo ukifanya akili yako iwe tayari kupokea, itapokea tu automatically. Hata kama kitu ulikuwa hutaki, utajikuta tu, kwa sababu mimi siwezi kuwa nakaa na rafiki yangu kwamba kila siku anavaa labda nguo hizi, alafu kuna mwingine yani akili yake yani yeye ni brainwash kwamba kitu chochote kinachofanywa yeye yupo tu, yani kwa
Wewe huko brainwash kufanya nini? Tabia gani mbaya?
mimi hapa mi hapana.
Kwa hiyo kwa nini wewe unaweza kuresist na wengine wamoja?
Wanza kwa washindwe.
Tuambie siri yako basi.
Ndio maana nimesema hivi, akili ipo kupokea, macho yapo kuona. Kama ukiresist akili yako kwamba mimi sitaki kitu hichi, automatically hutataka.
Kuna kipengele ambacho nakipenda sana kinaitwa Zama Ndani, ambacho naingia ndani ya mada na kuongea na mhusika. Hebu tumsikie mtaalamu ambaye ni mkazi wa Singida kuhusu mada ya maadili, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Maadili ya vijana Singida ni matatizo kama zilivyo sehemu nyingine. Na hii inatokana na kwa kiwango kikubwa ni utandawazi pamoja na wazazi kutowajibika kwa maadili ya vijana wao. Sisi wazazi kwa kweli wajibu wa kuhakikisha kwamba vijana wanafuata maadili hasa ya mila na desturi zetu hayapo. Kwanza nidhamu imepungua, mnaweza kupishana na watoto, sio kwamba mnapishana, vijana mnapishana hawakusalimii, Utakuta wanashughulika na mambo ya simu, mitandao na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kama mtu hawezi kukujulia hali hasa kwa vijana, inaonekana kwamba wao sio tena, hawako pamoja na wazazi wao. Sababu zamani kijana mkikutana naye kitu cha kwanza atakuamkia, ukikuta una mzigo atakupokea au atakuuliza babu naenda wapi. Lakini siku hizi haya hayapo. Hata watoto wadogo miaka 8, 9 unakuta wana simu za mkononi. Sasa ni kiashiria kikubwa kwamba utandawazi umeathiri sana mambo ya mila na desturi zetu. Tukio lililotokea katika kata yangu ya Mitunduruni, mtaa wa Bima, ilikuwa ni vijana zaidi ya 11 wa jinsia tofauti walikutwa kwenye chumba kimoja. Na kwa kweli ilikuwa ni tukio la kusikitisha, sababu wengi wa vijana wale ni vijana chini ya umri wa miaka 18, walikuwa chini ya miaka 18, na wengi wao walikuwa ni wanafunzi. Na baada ya kuchunguza, kuongea nao, kwa kuwahoji, ilionekana kwamba sio mara ya kwanza kufanya hivi, ni kitu ambacho kilikuwa ni cha siku nyingi, na ni kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha kama nilivyotangulia kusema kwamba wazazi hawako karibu na watoto wao. Kwa hiyo ni vema turudie mila zetu za zamani kwamba watoto wafundishwe nini maana ya kuwajali watu wazima bila kujali ni wa kabila lako. Ili mradi tu ni mtu anayekuzidi umri, mkikutana umsalimie, ana mzigo mpokee, hata kama huwezi kumpeleka mbali, lakini uonyeshe kwamba kweli vijana wanajali. Lakini siku hizi vijana wanaonekana kwamba wako juu hata kuliko wazazi wao.
Tumerudi kwenye Zama Ndani, tumemsikia diwani ambaye bibi, tukio lilitokea kwenye eneo lake, kwenye kata yake.
Kata yake.
Kwa hiyo alisikitika sana, tuliongea kwa kirefu sana, na akasema kwamba mwisho wa siku inabidi turudie maadili yetu. Suluhisho mbili tatu za mwisho.
Suluhisho la kwanza ambalo mimi naiona, kwanza vijana tumrudie Mungu wetu, tuwe na hofu ya Mungu, kwamba kila kijana ana dini yake, kwa dini yake, kwa imani yake, kwamba kuna mambo ambayo akiyafanya hayampendezi Mwenyezi Mungu. Mimi naamini mtu ukiwa na hofu na Mungu huwezi kufanya chochote ambacho kitakuwa ni kibaya katika jamii.
Wazazi wetu warejee katika mfumo ule wa zamani, tuelimishwe sisi vijana, kwa sababu walivyotuacha sisi sasa hivi ni tunadharau wazee kwamba wamepita na wakati. Hatimaye sasa wakitufundisha kama hali ile ya zamani, wakatusimulia hadithi mbalimbali, tunaweza tukaendana na mfumo ulio mzuri.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, na pia tumeona wananchi wakitoa hisia zao na suluhisho zao bibi, kwenye mada ya kwanza ambayo tumegusia masuala ya maadili. Huu mfano ni mdogo tu wa kuonyesha kwamba mmomonyoko wa maadili huko hata sehemu ambazo hakuna sehemu za anasa nyingi kama Singida, sikutegemea vitu kama hivyo kutokea kwa wingi, lakini ni binadamu alivyo. Kwa mwisho wa siku, suluhisho nyingine sio kurudia Mwenyezi Mungu. Kama ni Mkristo urudi kanisani, kama Muislamu urudi msikitini, na pia wazazi waache uvivu, wawe karibu na watoto. Vijana wasikilize wazazi, sababu mzazi anakuita usipoenda atakupaje maadili?
Ni kweli kabisa. Watoto, unapoweka kikao na mzazi wako basi tii, sio naenda kuangalia movie, tayari uko kwenye TV unaangalia movie, unaacha maadili yanamomonyoka.
Ikiwezekana Singida siku nyingine tusisikie tukio kama hili lililotokea. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili nazo.